Asiyejua kwamba yeye ni hekalu hapa? Si kila mtu anajua Roho anakaa ndani yake, na kila mtu anajua vitu ambavyo Roho hataki, si sawa? Sasa tusilichafue hekalu ambalo ni takatifu. Hamjui kwamba nyinyi ni hekalu. Yale mambo Kristo amekataa juu ya hekalu lake tuliache. Pigia Yesu makofi. Haya, twende. Ukiliharibu hekalu la Mungu nawe utaharibiwa. Kuharibiwa ni kwamba utakosa uzima. Si umeharibu hekalu, wewe kuharibika kwako ni umekufa mwili na roho, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, nalo ndilo nyinyi. Wewe ndio kanisa, mimi ndiyo kanisa. Tutakapoanza kuharibu kanisa, aidha kwa kuchochea mwenzako aanguke ama kwa kujipamba kwa vitu alivyokataa, unaharibu hekalu na wewe nawe utaharibiwa, maana ninyi ndiyo hekalu. Roho akikaa ndani yako, wewe ni nini? Wewe ni kanisa la Yesu Kristo, kanisa takatifu.
Yesu, mwambie, mwambie, mwambie Yesu.
Twende, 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 twende. Kangwe sifani zako Simba wa Yuda. Oh, kangwe sifani zako Simba wa Yuda.
Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri. Bwana, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Chezea Yesu sasa, chezea Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Chezea Yesu, Yesu anakupenda. Chezea Yesu. Bwana, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Glory, glory, glory. Bwana, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Pigia Yesu nduru. Pigia Yesu nduru sasa. Piga nduru kwa Yesu. Piga nduru kwa Yesu. 1, 2, 3, Jesus. Makofi mazuri. Tafuta mahali ukae sasa. Haya, wacha twende kwa andiko letu na somo letu la leo. Leo ninafundisha kuhusu hekalu. Wewe na mimi ni hekalu takatifu la Yesu Kristo. Na wewe ni muhimu sana kwa sababu ndani yako umebeba Roho Mtakatifu, naye anatawala ndani yako. Watu wengi tumezoea ya kwamba hekalu ni jengo kama hili. Hapana, hili ni jengo tu, hata tukiondoka sote hapa Hakuna kitu hapa. Lakini hekalu la Mungu, hekalu la Yesu ni wewe na mimi, maana ndani yetu ndiyo anakaa Roho Mtakatifu. Wacha leo tujifunze hekalu ni nini, ndio usichafue hekalu lako kwa maneno machafu, usichafuliwe kwa maneno machafu. Linda hekalu lako ambayo ni wewe mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Yohana Mtakatifu 2 mstari anzia wa 19. Yesu anaongea na watu, lakini hawa watu walikuwa na akili ya kuelewa kwamba hekalu ni nyumba za kujengwa kwa mikono, lakini kumbe hekalu si nyumba za kujengwa kwa mikono. Yesu akafunua hekalu hapo vizuri sana. Wacha tutambue hekalu ni nini, na kuanzia leo utoe akili yako ya kwamba hekalu ni hili jumba. Hekalu ni wewe, na unafaa kuwa mtakatifu hata ukiwa kwako nyumbani, hata ukiwa na majirani, wewe ni hekalu, uwe mtakatifu huko, sio ukiingia hapa. Hekalu kuanzia nyumbani. Niliwaambia siku moja, wakati unatoka nyumbani ukisema unakuja kutafuta Yesu hapa, ni kazi bure. Yesu ni utoke naye nyumbani. Umeomba, maana anakaa wapi? Ndani yako. Umeomba, umechochea, asubuhi ikiwa unapika chai unaimba tu tenzi za rohoni, na wakati unavaa nguo, e baba, e baba, hapo unasonga tu. Ukija hapa kanisani, sasa sisi ni makanisa, sisi hapa tunachocheana moto. Lakini mtu anasema naenda Bombolulu kumpata Yesu. Bombolulu hakuna Mungu. Mungu unaye wewe ndani yako, Yesu unaye wewe ndani yako. Kwa hivyo popote ulipo, popote ulipo, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, wewe ni hekalu, kuwa mtakatifu. Na ndiyo maana watu waliookoka katika roho hawalindani. Ya kwamba waenda wapi wewe? Mke akitoka mume anamfuata nyuma, analinda mtama. Lakini kama kweli huyo mtu ameokoka, ana mlinzi ndani yake. Bwana akitoka mama anachungulia mako, hampi nafasi. Lakini wapi? Tegemea baba analinda. Pigia Yesu makofi. Aya, twende mtumishi. Yohana Mtakatifu 2 anzia 17.
Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 17.
Ndiyo, wanafunzi wake
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa,
wakakumbuka ya kuwa imeandikwa,
wivu wa nyumba yako
wivu wa nyumba yako utanila.
utanila. 18.
Ndiyo, basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya ni haya?
kwamba unafanya haya?
19.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili,
Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili,
nami katika siku tatu
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
nitalisimamisha.
Kidogo alafu tutaendelea hapo hapo. Hawa Wayahudi hawaelewi Yesu anaongea nini. Livunjeni ili hekalu lililojengwa kwa mikono, na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Wale Wayahudi wakashangaa sana. Hapo mbele wanasemaje? Hapo mbele wanasemaje hao Wayahudi?
Mstari wa 20. Basi Wayahudi wakasema,
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili
hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46.
lilijengwa katika muda wa miaka 46. Hebu angalia, hawa Wayahudi wanashangaa. Yesu anasema livunjeni ili hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu. Wanashangaa Wayahudi, huyu mtu anasema nini? Ili hekalu lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Huyu mtu anasema atalivunja na alijenge kwa siku tatu. Ni nani huyu? Endelea mtumishi.
Nawe utalisimamisha katika siku tatu.
Nawe utalisimamisha katika siku tatu?
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la Mwili wake. Yesu alikuwa anajiongelea yeye katika kufa na kufufuka kwake. Endelea mtumishi.
22.
Ndiyo.
Basi alipofufuka katika wafu,
Basi alipofufuka katika wafu,
wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa
wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi,
alisema hivi, akaliamini lile andiko
wakaliamini lile andiko
na lile neno alilonena Yesu.
na lile neno alilonena Yesu. Pigia Yesu makofi. Kumbe sio sisi peke yetu ambao tunadhani ya kwamba hekalu ni la kujengwa kwa mikono. Hata Wayahudi waliokuwa wakitembea na Yesu walikuwa wanajua ya kwamba hekalu ni la kujengwa kwa mikono. Ndipo Yesu anawaambia, nitalibomoa hili hekalu na kisha baada ya siku tatu nitalijenga. Wakamshangaa sana, huyu ni mtu aina gani? Hekalu limejengwa kwa miaka 46, yeye anasema atalibomoa ama mulibomoe na alijenge kwa siku tatu? Hapana. Kumbe Yesu alikuwa anaongea mambo ya hekalu la mwili wake. Leo jua hekalu la Yesu, hekalu la Roho, nyumba ya Roho ni ndani yako. Pigia Yesu makofi. Ikiwa unakuja hapa Jumapili, sema naenda ushirika. Hili sio, hili ni jengo. Hili ni jengo tu, lakini Roho Mtakatifu anakaa wapi? Lakini Yesu alikuwa akiongea kwa mafumbo, akiwaambia ya kwamba nitalijenga kwa siku tatu. Kumbe anaongea mambo ya mwili wake atakavyokufa na atakavyofufuka siku ya tatu. Alipotimiza hayo, ndio wanafunzi sasa wanasema kumbe lile andiko alilosema Yesu sasa limetimia. Pigia Yesu makofi. Sasa ikiwa miili yetu ni hekalu na hii miili itavunjwa na itaoza, na hii miili yote itaoza, mbona tena tung'ang'anie mwili tena? Na Yesu anawaambia nyinyi ni hekalu, lakini Roho anakaa ndani yenu, na anaweza kuuacha huu mwili lakini ndani ikawa safi. Pigia Yesu makofi. Twende kwa andiko lingine, nisomee Mathayo 24 anzia 1 tu. Nitaenda kwa haraka. Mathayo 24 anzia 1. Leo tunataka kuelewa hekalu.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 24 mstari wa kwanza.
Ndiyo, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni,
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wake wakamwendea
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Mstari wa pili.
Ndiyo, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa
Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Pigia Yesu makofi. Wanafunzi wake wanamuonyesha hekalu la kujengwa kwa mikono. Baba, angalia hekalu ndilo hili. Yeye amwambia, hamjui haya yote nyinyi? Hapa katika hii hekalu zimejengwa kwa mikono hii, halitasalia jiwe juu ya jiwe kabla kubomolewa. Yesu anazungumzia hekalu, miili yetu. Kila mmoja mwili utaonja mauti. Hii miili yetu yote itabomolewa, roho ndio itabaki. Yesu anaongelea huu mwili. Kila mmoja aliyevaa mwili ataacha mwili. Huko ndiko kubomolewa kwa hekalu ambalo umetenda mema.
Amina.
Kwani hata ukitenda mema utaenda na huu mwili? Si roho ndio itaenda? Sasa ule mwili ukibaki umebomolewa. Ndio Yesu anaongea kwa mafumbo ya kwamba mnaiona hii hekalu. Hapo anaonyesha za kujengwa kweli na mikono, lakini katika ndani yake anamaanisha miili yetu haitabaki, yote itaenda, lakini roho peke yake ndiyo itasimama. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiyo mimi husema watu wengi wanapoteza muda kwa mwili. Mtu anapoteza muda kubadilisha rangi, mtu anapoteza muda kujisonga, mtu anapoteza muda kujiblichi. Unataka uonekane na watu.
Lakini sisi hatutaki kuona nje, tunataka kuona ndani yako kuna ndani kuna nini.
Nini?
Siku moja mtu mmoja akasema, ukipanda miwa karibu na shule hautakula peke yako. Ukipanda miwa karibu na shule hautakula, maana wanafunzi wako pale. Na utakapojirembesha, aha, mume wako ana shida. Mume wako ana shida, maana umejitangaza wazi ya kwamba uko biashara
Karane.
na hutapona wewe. Tumeweka vya shetani, watakufuata. Pigia Yesu makofi. Wamama na wasichana, ninawaomba muelewe hili jambo ya kwamba wakati umeanza kujirembesha, umeanza kuvaa sura mbili, wakati tu umeanza kujirembesha, sasa unatoka katika ndoa, maana unataka kuwa msichana na huku unataka kuwa mama, yaani vyote viwili unataka. Sasa kitakachotokea pale ni mlipuko, maana huku umejirembesha unataka kuwa msichana, huku unatakana uwe mama ndani ya nyumba. Hayo mambo mawili utayaweza? Huko nje ukitoka ni kusumbuliwa, maana umekuwa mzimu wa shetani. Ukija ndani huku sasa ni kiburi kwa Bwana, kwa sababu umeonekana nje. Pigia Yesu makofi. Tushike moja kile Yesu amekataa
Wache.
tuhakikishe hekalu letu ni safi. Vitu vyote tunavyotamani Yesu havitaki, lakini tunalazimisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tusome tena Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Hekalu, kanisa. Ehe.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari ni wa 18.
Ehe. Ndiyo.
Nasema, nami nakuambia wewe
Ehe. Nami nakwambia wewe
ndiwe Petro,
ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu
wala milango ya kuzimu haitaishinda.
haitalishinda.
Pigia Yesu makofi. Petro anaambiwa juu yake kanisa litajengwa. Petro wa leo ni wewe. Kanisa takatifu litajengwa juu yako. Sasa wewe utakuwa hekalu takatifu la Kristo. Na shetani, pigia Yesu makofi. Shetani na kuzimu hawatakuweza, ila tu ukiteleza na kufuata vitu vyao. Shetani ukiweka vitu vyake tu anakufuata tayari na atakuangusha usiwe tena hekalu takatifu. Petro anaambiwa juu yako nitalijenga kanisa. Wewe leo hii kwa kuokoka na kuwa mshuhuda wa Yesu, kanisa limejengwa wapi? Juu yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kanisa limejengwa wapi?
Juu yangu.
Wewe ni kanisa. Wakorintho wa kwanza 3:23. Soma hapo. Wakorintho wa kwanza 3:23. Leo sitakuwa na maelezo mengi, ni kufundisha tu, tumalize mapema. Twende 3:23.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 23.
Ehe.
Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Kama sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu, sisi ni hekalu la nani? Huyo Kristo. Maana Kristo ni wa Baba, Kristo ni wa Mungu na Kristo ndiye Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusonge kwa haraka tena, Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16.
Ehe.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Tulia tu hapo. Nani asiyejua kwamba yeye ni hekalu hapa? Si kila mtu anajua Roho anakaa ndani yake, na kila mtu anajua vitu ambavyo Roho hataki, si sawa? Sasa tusilichafue hekalu ambalo ni takatifu. Hamjui kwamba nyinyi ni hekalu? Yale mambo Kristo amekataa juu ya hekalu lake tuliache. Pigia Yesu makofi. Haya, twende.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
17.
Ndiyo.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu. Hebu sikia hiyo. Kama mtu sisi tunaharibu vipi hekalu? Kwa kuweka vitu ambavyo havifai juu ya hekalu. Wacha niwakumbushe jambo moja. Huu mwili unaweza kukufanya uingie jehanamu, kwa sababu huu mwili ni hekalu ambalo litabomolewa. Lakini katika huu mwili ukifanya usherati nao, wewe unaingia jehanamu. Unaona umuhimu wa hili hekalu? Ni huu mwili utabomolewa, utaingia uwe mchanga. Lakini juu ya huu mwili ukizini ama ukifanya usherati, huu mwili unakufanya uingie wapi? Jehanamu. Kwa hivyo hamjui kwamba nyinyi ni hekalu, na mtu akiliharibu hekalu, sisi tunachukulia kwamba kuzini peke yake. Hata amesema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, sio kwa kusuka nywele. Hiyo si dhambi hiyo? Si ameonya pia hiyo? Hiyo ni dhambi, si dhambi? Sasa wewe unaangalia uzinzi peke yake ndio umeacha, lakini juu ya hili hekalu umefanya vitu ambavyo Yesu hataki. Na ukifanya lolote juu ya hili hekalu ambalo Yesu hataki, wewe ni wa wapi? Unaharibu nini? Hekalu. Hebu tuendelee mtumishi. Hapo hapo twende.
kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo.
ambalo ndilo ninyi.
Pigia Yesu makofi. Ukiliharibu hekalu la Mungu nawe utaharibiwa. Kuharibiwa ni kwamba utakosa uzima. Si umeharibu hekalu, wewe kuharibika kwako ni umekufa mwili na roho, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, nalo ndilo nyinyi. Wewe ndiyo kanisa, mimi ndiyo kanisa. Tutakapoanza kuharibu kanisa, aidha kwa kuchochea mwenzako aanguke ama kwa kujipamba kwa vitu alivyokataa, unaharibu hekalu na wewe nawe utaharibiwa, maana ninyi ndiyo hekalu. Roho akikaa ndani yako, wewe ni nini? Wewe ni kanisa la Yesu Kristo, kanisa takatifu. Makanisa ni mengi tu, wacha tuangalie aina mbili za kanisa: kanisa takatifu na kanisa kahaba la shetani. Twende kwa Ufunuo wa Yohana, kuna aina za kanisa pale. Sasa wewe unayetaka kuharibu hekalu, wewe sasa utaanguka kwa kanisa kahaba. Wakati wenzako wameachilia, wewe unataka, wewe sasa ni kanisa kahaba. Na hata ukiwa popote utakuwa kazi yako ni kuharibu wenzako, kuharibu mahekalu. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 17, kanisa takatifu. Ufunuo wa Yohana 12:17, tupate kanisa takatifu pale. Na ni kanisa takatifu linakaa vipi? Maana ukiachilia vile Yesu hataki, wewe umekuwa kanisa takatifu. Soma hapo.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 17,
Anzia 13 tupate picha nzuri.
kuanzia mstari wa 13.
Ndiyo.
Na lile joka lilipoona ya kuwa
Na joka yule alipoona ya kuwa
limetupwa katika nchi,
limetupwa katika nchi,
lilimfuatia mwanamke
lilimfuatia mwanamke yule kidogo. Mwanamke ufunuo wake ni kanisa. Tembea nami wakati anasoma.
yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Mwanamke ni nani?
Kanisa.
Kanisa. Mtoto ni huduma, mtoto mwanamume ni wokovu, ambapo wokovu wetu ni nani? Yesu Kristo ndiye wokovu. Si ni sawa?
Amina.
Haya, twende mtumishi.
14.
Ehe.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake
ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati,
hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, bali na nyoka huyo.
bali na nyoka huyo. 15.
Ndiyo
Nyoka akatoa katika kinywa chake
nyoka akatoa katika kinywa chake
nyuma ya huyo mwanamke
nyuma ya huyo mwanamke
maji kama mto.
maji kama mto. Haya ni mambo ambayo nyoka anatoa nyuma ya huyo mwanamke. Yaani shetani anakuletea mambo mazuri mazuri, jipambe, fanya hivi, analeta mambo mazuri mazuri ili amnase kanisa takatifu. Na wewe na mimi tutanaswa. Tutanaswa kwa kupenda mambo mazuri mazuri ambayo si ya Yesu.
Nzuri.
Kuna mazuri ya Yesu na kuna mazuri ya kumtukuza shetani. Atakuletea karibu. Unaona wewe uko hivi, fanya hivi, fanya hivi, anakuletea mambo mazuri tu, na wewe unasema ndiyo, ndiyo, nahitaji kufanya hivi, ndiyo unaangamia. Twende.
Amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Amfanye kuchukuliwa na mto ule.
16.
Ehe.
Nchi ikamsaidia mwanamke,
Sasa nchi ikamsaidia mwanamke,
nchi ikafunua kinywa chake,
nchi ikafunua kinywa chake
ikaumeza mto ule
ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
Pigia Yesu makofi, si inapendeza jamani? Nyoka ameleta mambo mazuri. Leo tuko hapa nchi, sisi si ndio mwili, sisi si ndio udongo, sisi si ndio hekalu. Sasa leo tunapeana siri ya kwamba usijipambe, ndio tunamficha kanisa takatifu asipatikane na lile joka. Pigia Yesu makofi jamani, maana ameleta vitu vizuri. Ametoa mto wake nyuma ya yule mwanamke. Nyuma yako kanisa, shetani ameleta marembo, shetani ameleta madawa, ameleta mavazi ya makwapa wazi, matiti nusu, anakuambia chukua hii. Lakini nchi ikafungua, ikajifungua, ikambeza yule mwanamke asipatikane. Wewe ni udongo, mimi ni udongo. Hii nchi ni nini hii? Sasa leo tunafanya nini kama hekalu? Tunamwaibisha shetani asije akampata kanisa takatifu. Kabla hujapatikana usipatikane tena kuanzia leo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Usiingie katika ushawishi, maana nchi ishapanua kinywa chake kumsaidia nani? Mwanamke. Na leo nafanya kazi hiyo hapa. Mimi ni udongo, mimi ni hekalu. Ninafanya kazi ya kukuerevusha ya kwamba utakapojipamba. Niliwaambia hii kitu iko very simple. Mwanamke yoyote anayependa urembo na kujipamba, huyo ni msherati 100% hata kama humuoni. Lakini huyo mwanamke ni nini? Ataifanya hata kwa roho, ataona mtu amtamani. Ni usherati tayari na kiburi.
Tayari.
Kwani ndoa nyingi zinavunjika kwa nini jamani? Mbona hatupigi hesabu? Tukifuata tu maagizo ya Yesu, hakuna ndoa hata moja itavunjika. Lakini ukikubali kuweka vya shetani, unakamatwa na kiburi. Unapojibu unajibu vile unataka, kwa sababu nyoka amefungua kinywa chake na amekuwekea mto. Anakuambia utaolewa tu, wanaume ni we. Wewe mwanamume naye fukuza bibi, wanawake ni wengi, piga kabisa lile joka hilo. Lakini leo tujue kwamba imefungua nchi, imefungua kinywa chake kummeza nani? Amfunike, amfiche. Pigia Yesu makofi. Haya, twende mtumishi, twende.
17.
Ehe.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Wakati mimi nishahubiri kwamba marengo ni dhambi usifanye, joka ambaye ni shetani anakasirikia kanisa, anakuletea jaribu lingine sasa, Kwa sababu mimi nimeshafanya kazi ya kukuerevusha, marembo ni dhambi. Sasa joka anakasirika, anamkasirikia yule mwanamke ambaye mwanamke ni kanisa, ambaye ni wewe na mimi. Tumeziba njia zake za kudanganya watakatifu. Sasa joka linakasirika. Ndiyo maana ukikataa urembo unaweza kosa pesa, unaweza kuwa mgonjwa. Joka limekasirika, linakuletea jaribu lingine. Lakini wacha tuone kama joka litaweza. Ehe.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu. Tulia mtumishi. Kumbe ukishika amri ya kwamba usijipambe, sasa joka lina hasira na wewe. Ukishika amri ya kwamba usivae makwapa wazi, usimeze dawa, joka lina hasira na wewe. Ndiyo hapo sasa joka lina hasira na wote wanaoshika amri za Mungu. Umekaa hapo ukifuatilia Biblia moja kwa moja na kuangalia Biblia vizuri, shetani atakukasirikia, utafutwa kazi, utakosana na watu, watakukataa kwa sababu umekataa kile ambacho huyo nyoka alikuwa anataka kukupatia. Endelea mtumishi.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Na kuwa na ushuhuda, yani una amri za Yesu na unamshuhudia Yesu, yani unamhubiri Yesu kwa wakati huo huo.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Pigia Yesu makofi. Nyoka ni shetani amekasirika, maana ardhi imefungua ikammeza yule mwanamke, na sasa mwanamke anafuata amri za Yesu na kushuhudia. Kushuhudia ni kuhubiri, kuhutubu. Sasa yule nyoka akaenda akasimama karibu na bahari. Bahari ni dunia yote hii, mahali popote penye watu wengi. Sasa shetani amesimama kwenye watu wengi, yamkini wale aliokuwa ashawadanganya ama bado anatafuta kuwadanganya, lakini sisi leo tumemweza. Sisi leo tumemchapa. Hajatosha hapa, hajatosha joka, mwanamke amemezwa na ardhi. Pigia Yesu makofi. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Leo nimekupa Ufunuo 12 kuanzia 13. Elewa hapo mahali, kajisomee tena uelewe unatafutwa vipi na shetani, amefungua kinywa chake vipi na atakuletea mazuri gani, kwa sababu maji ni neno na shetani anajua neno. Alilijua huko mbinguni, sio hapa. Yeye alikuja duniani akiwa analijua. Kwa hivyo aliweka mtego wake, lakini hakufaulu. Sasa wewe leo wacha shetani asifaulu kukunasa wewe. Simama imara kwa jina la Yesu. Kuna mahali hapo sikufunua inaposema kwa nyakati mbili na nini na nini, sikufunua kwa sababu sipendi kuzungumzia hapo, kwa vile nilisoma kitabu katika waraka wa Petro, nafikiri wa pili 3, inaposema ya kwamba siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo hesabu za Yesu sitaki kuzipiga, naweza kuzipiga nikakwambia dunia inaisha kesho na ni bado nikaingia kwa dhambi.
Kwa dhambi.
Kwa hivyo kwa hesabu mtaniacha jamani. Kwa hiyo hesabu mtania piga mwenyewe ni tatu ngapi?
3:8. 3:8.
Kwa hivyo hesabu za Yesu hazielewe, na mimi sitaki kujipaka mato.
Usielewe.
Hapo nikikwambia sijui inamaanisha sijui siku ngapi, hesabu hivi alafu dunia ishe. Amesema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Nikapata ufunuo hesabu za Yesu nisiziguse, nimwachie ye aguse mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Nikijifanya mjuaji nikupigie hesabu utanipata. Mtumishi, si ulisema dunia inaisha siku fulani? Hesabu sitaki hiyo. Pigia Yesu makofi. Kanisa kahaba. Ufunuo wa Yohana 17:5. Kanisa kahaba. Haya ni makanisa mawili. Kanisa takatifu limebebwa na likafichwa. Likafichwa kwa muda ambao umetajwa. Nimekwambia usipige hizo hesabu, waweza kuzipiga ukaanza kuhubiria watu kuharakisha dunia inaisha. Na hesabu za Yesu ni mafumbo. Haya, twende Ufunuo 17 mstari wa 5. Kama ni sawa 5 ni sawa. Kama kuna mtu atapenda tuanzie nyuma pia ainue mkono, tunahubiri pamoja.
Ufunuo wa Yohana 17.
Anzia moja.
Wacha
Anzia moja, sawa. Anasema uanzie moja, si mbaya.
tuanze moja.
Haya, sawa sawa.
Ufunuo wa Yohana 17:1.
Ehe.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
wenye vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku,
akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
mkuu aketie juu ya maji mengi.
aketie juu ya maji mengi. Tulia kidogo pale katika 12 mstari wa 13 14, ametoa kijito cha maji nyuma ya mwanamke ambaye anamtafuta. Kumbe huyu pia ana maji. Shetani ana neno, wapendwa, na shetani anatudanganya kwa neno. Atakwambia kwamba mwanamke ni urembo, si ni neno hiyo? Lakini hebu tafuta hiyo kwa Biblia unionyeshe ni wapi. Hakuna. Ni sawa sawa? Mwanamke ni urembo bwana. Jisaidie nawe utasaidiwa. Maandiko ambayo hakuna. Ndio huyu hapa, kumbe ni mkuu wa maji mengi, ni mrongo huyu. Pia naye ana neno analodanganya nalo watu.
Wa nchi
Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
wamezini naye, nao wakaao katika nchi
nao wakaao katika nchi
wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Mwanamke kahaba huyu, kanisa kahaba.
3.
Ehe.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama
ameketi juu ya mnyama.
mwekundu sana,
Huyo mwanamke sasa anaonekana. Nikaona mwanamke ameketi. Hili ni kanisa la shetani, ni hekalu la shetani. Na hata hapa ndani tunaweza kuwa tuko hapa na wengine ni hekalu la maana haingii yeye kwa kuonekana, bali anavaa mtu, anaingia akiwa ndani ya mtu, pia naye ni hekalu.
Shetani,
Pigia Yesu makofi. Haya, twende.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
4.
Ehe.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu
na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu.
mkononi mwake.
Tulia sasa. Hizo vitu vinavyotajwa kwa mwanamke kahaba, hivi vitu ndio tunataka kuweka katika miili yetu. Kanisa takatifu amejipamba kwa dhahabu, ameweka. Angalia, hebu rudia hivyo vitu huyo mwanamke ameweka, ni kahaba huyu. Sasa sisi nasi tunang'ang'ania tuweke vitu hivi katika hekalu takatifu. Hapana, hekalu la Yesu tumeliona katika Ufunuo 12 linatafutwa kubandikwa vitu hivi. Ukiona mtu anapenda penda vitu vya urembo, huyo ameanza kukamatwa na shetani, na hata akahubiri vipi, mwishowe ataanguka, maana ameshajikubali kwamba yeye ni kanisa Kahaba, ni hekalu kahaba. Ehe, rudia hizo vitu, zitaje tu polepole.
Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
amepambwa kwa dhahabu. Si tunaona mtu ameanza bling bling, zinaitwa bling bling.
Bling.
Kwa hapa iko hapa, kwa pua iko, kwa kichwa iko, hapa ameweka minyororo hapa, vidole vimejaa, kwa kitovu, kwa ulimi, mpaka meno, dhahabu. Hizo ndio tunataka jamani. Chini ya miguu ameweka pia bling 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 bling.
Bling bling.
Si mnaziona hizo? Sasa hili ni kanisa gani? Sasa mbona tunapigania? Jamani, tuangalie wapendwa. Yesu ni mwema, ametuachia vitu vitakatifu. Tufuate vitu vya Yesu. Waraka ule wa Petro 3:3 nasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani dhahabu. Simetaja pia dhahabu huko jamani. Hapa Ufunuo Yohana anaonyeshwa vitu kama dhahabu, alafu mtu anakwambia ndoa inafunganishwa na pete. Tangu lini? Ndoa inafunganishwa na nani? Yesu. Yaani ujumbe ulioletwa na mzee Tuti leo ni kumtegemea Yesu. Na hiyo ndiyo tunataka tuende nayo, tutegemee nani?
Yesu.
Wachana na hili kanisa kahaba. Leo nimekupa makanisa mawili, chagua mwenyewe. Mwenzangu, uamue sasa utakapo iacha dunia, milele utakuwa wapi? Imba.
Mwenzangu,
Sasa unachagua kwa kuacha hivi vitu. Kanisa la kwanza liko safi, hata limepelekwa nyikani likateseki. Kanisa la kwanza. Kanisa la pili lina mabling bling, lina lulu. Twende ni ngapi hizo?
kito cha dhamani
Kito ni mkoba wa vitu vimewekwa ndani pale, kuna cheni, kuna dhahabu, ni kama kamkoba kamejaa vitu vya urembo hivyo.
na lulu,
Na lulu pia. Hivyo ndivyo vitu vya huyu mama kahaba.
naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
mkononi mwake kilichojawa na machukizo
kilichojawa na machukizo
na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake.
5.
Ndiyo.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
la siri,
Yaani huyu mwanamke hata mambo yake ni ya siri. Hivi unapoenda kusengenya, kwani utaenda ikiwa unaonekana? Unapoenda kuchochea utaenda ikiwa unaonekana? Ushaweka bling bling, si ndio? Sasa kinachofuata hiyo roho ya bling bling ni utasengenya kwa siri. Nakwambia mtu mchochezi na mtu msengenyaji ni mwerevu sana hata kuliko mwizi anayevunja milango. Very clever. Lakini ukiwa rohoni utamuonea mbali. Mtu anayechochea wenzake, huyo mtu ni mwerevu bwana, clever, ana siri, na ndiyo roho ya mwanamke kahaba. Huyu mtu ana siri, huyu ni kanisa lina siri. Endelea mtumishi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
6. Nikamwona yule mwanamke amelewa
Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu,
kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Kidogo hapo. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Hapa nataka uelewe kitu. Wewe kama umeokoka, alafu shetani aje akuangushe, wewe ni damu yake umemlewesha, kwa sababu ameangusha nani? Mtakatifu. Ule utakatifu wako sasa ameuweka chini. Sasa huyu mama amejaa, maana ameangusha wengi. Wale aliwatoa katika imani ni wengi.
Wengi.
Sasa anahesabu, huyu alikuwa akiimba, huyu alikuwa mchungaji, amelewa kwa damu ya watakatifu.
Watu ambao wangeenda mbinguni, sasa ndiyo yeye anajivunia kwamba ni wake. Pigia Yesu makofi. Nafikiri hapo chini mtajisomea kwa siku hizi za leo, ni siku za mwisho, usitarajie nikusomee nikumalizie. Endelea hapo chini, nimeshakupa way forward. Wacha tuende kwa kitabu kingine, si ni sawa? Hayo ni makanisa mangapi? Chagua wewe unataka kuwa kanisa gani. Ukitaka kuweka masikio vipuli, kwa shingo weka cheni ya dhahabu, weka. Ukitaka kuweka rasta, ukitaka kusonga songa. Lakini wewe ni nani? Kanisa kahaba. Hata watu wakikutana na wewe wanajua huyu mwisho wake ni wapi. Lakini kanisa takatifu, wakati unamtukuza Yesu unafichwa. Wewe unafichwa na dhambi. Dhambi ikikulenga, Yesu anakubebea na utaishi vizuri hapa duniani na juu mbinguni ukakae salama. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Haya, twende kwa Mathayo 18:20. Kuna siku ndugu mmoja akasema hapa ya kwamba aliyeshikwa na ngozi ya ng'ombe huyo ndiye mwizi wa ng'ombe. Si ni sawa? Sasa ukivaa hayo madude tumeyazungumzia, ukifika kwa Yesu utasema mimi niache bwana. Si wewe ndio umeyavaa mwenyewe? Lazima uingie wapi? Maana umepatikana na vitu vya nani? Achilia vitu vya mwanamke kahaba, uwe safi mbele za wanadamu na mbele za Yesu. Kwa kanisa ninasema hivi, kila mtu hapa alikuja peke yake, na alikuja kwa sababu shetani amempiga huko nje, anatafuta usaidizi hapa. Maana hii nyumba inaingia watu wote, hii nyumba ni ya kurekebisha. Sasa kama ulikuja peke yako hapa, alafu ukute rafiki hapa anataka kuongoze vile yeye anataka, akwambie hapa ni hivi, hapa ni hivi, na kuomba tulia kwa miezi mitatu, minne, tano, sita, utatujua kuliko kumsikiza huyo kahaba anayekwambia hivi na hivi na hivi. Pigia Yesu makofi. Tupatie tu muda sisi uliotukuta miezi mitatu minne, utatujua. Lakini usitake kusikiza fulani hapa ndani anakwambia nini, utapotea. Utapotea hapa hapa ndani, utapotea. Maana makanisa kahaba yako wapi? Na wakishaharibu hawataki tena kusongelea. Hivi ninavyoongea wapendwa, ninaongea sio kwamba nina furaha. Kuna watumishi walikuwa hapa siku za nyuma na wengine wakatoka raundi ya pili. Hao watumishi sasa hivi ninavyoongea hawako kwa ndoa zao na ni wamama. Wameshavuruga ndoa. Na nilikuwa nawaambia tu kama mchezo hapa, jamani nisikizeni. Wakapata walimu hapa ndani, wakawabeba, wakaruka nao juu kwa juu. Wanaomba sana hao jamaa wanaomba, kama ni kuomba tu hawangetoka kwa ndoa, wanaomba kuomba kweli. Na ndio nikawaambia kuomba masaa mengi sio kitu muhimu, ni utakatifu na kile unaongea na Yesu. Pigia Yesu makofi. Kufunga wiki nzima sio kitu. Unaweza funga na wewe unatukana watu, unafanya mambo ya kipuzi, wewe si Sasa ninapoona watoto wangu niliowalea, hata walikuwa wananisaidia kazi hapa, wa mama wazuri sana, fanya hii mama anafanya, nifanyie hii anafanya, walibebwa na upepo wa kisulisuli, wakaangushwa upepo walibebwa na upepo wa kisulisuli, wakaenda wakaangushwa kando kando ya bahari. Hivi sasa nikikutana nao ni shida. Sitaki nikutane na wewe kwa sababu ya kubebwa na upepo. Ningekuomba tu kama uko hapa nisikize hapa mimi kama nahubiri, na kama una shida nifuate. Lakini ukianza kusikiza hapa makanisa mengine ni makanisa kahaba ya shetani.
Ya shetani.
Mimi nasema wazi hapa ndani, si sote tutaingia mbinguni, wengine wanatangulia na mizigo. Pigia Yesu makofi. Wakifika stage wataiacha stage, ndio wengine wapa. Na kama wewe ni mgeni hapa Ndani. Tafadhali chukua muda wako kusikiza wanaohubiri kuanzia mimi na wengine, ila usifuatwe na mtu akakwambia hivi na hivi na hivi, utapotea. Hivi sasa nishaonyeshwa maono, ili kanisa linaenda kujaa si kitambo, na litajaa na watu waliopewa shetani wakala viboko sana, hawatanisumbua. Hawatanisumbua. Himenayo na Iskanda wameshachapwa huko, watakuja hapa na hawatanisumbua tena. Nitakuwa nikisema nikikohoa tu wako mbio kama vile ng'ang'o, kwa sababu kila wame Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yaani ukiona nacheka hivi nacheka tu, lakini watoto wangu wazuri ninaowapenda hawako tena hapa. Wanashindwa, tutarudi vipi Bombolulu? Tutarudi vipi pale na tuliharibu? Sitaki hilo wimbi likupate. Jamani, kanisa, makanisa ni hayo. Shika kanisa moja ambalo linatafutwa. Andiko limekwambia lile joka likafanya mto nyuma ya yule mwanamke. Yaani anataka kumpa mambo mazuri, anataka kumtongoza, anataka kumchochea, lakini ardhi ikafungua, ikajifungua, akamezwa yule mwanamke. Wewe unalindwa. Jua leo unalindwa. Mama kaka amenisaidia mahali, amesema wengine bado hawajakomaa katika imani, wakiguswa kidogo wanazama. Yule dada, hebu simama, dada yule pale Felista. Yule dada Felista, yule kama ni kukimbia hii kanisa, yule kama ni kuchochewa, yule angekuwa ameenda yule. Lakini kumbe lile ni kanisa takatifu. Yale mambo yule dada amepitia hapa, Yesu mwenyewe anajua. Lakini hajali hata akawekewa mto, anataka kushawishiwa, anasema hapana, hiyo wacha ikaeka. Na akiwa na shida anakuja kwangu, tunaongea. Yuko wazi na mimi, akija ofisini, mchungaji, namwambia tulia, tulia, tulia mwanangu, tulia. Na yuko hapa mpaka leo. Lakini wewe utafuatwa na mtu, njoo njoo njoo, mchungaji, Kwisha wewe, kanisa kahaba unaenda. Utaenda na utakaa hapa. Pigia Yesu makofi. Roho ya kushauri watu vizuri imo hapa ndani. Kuna watumishi wazuri sana hapa, ukiwafuata utapona. Lakini na wewe ukiwa mjanja mjanja, ukiitwa unaenda huko kona kona. Wenzako tumewaona wameenda. Mathayo 18:20. Soma.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 18 mstari wa 20.
Ndiyo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Kwa kuwa walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo katikati yao. Sasa kanisa ni nani? Ni jengo ama ni watu? Wakusanyikapo wawili watatu, yeye yuko pamoja na tukiondoka sote hapa jioni, hakuna kitu hapa. Hapa hakuna kitu. Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 10 na hapo inasema Mungu hakai kwa nyumba zilizojengwa kwa mikono. Kwa mikono ya nani? Hakai hapo. Kwa hivyo tukifunga huu mlango hakuna kitu. Wewe ndiyo hekalu. Wewe muabudu Mungu hata ndani ya nyumba yako. Imba tenzi, imba maabudu pale, omba. Wewe ndiyo hekalu na wewe ndiyo hekalu takatifu. Palipo wawili watatu, hapo ndipo Yesu anakuja. Hapo ndio anakaa, anakuwa pamoja na nyinyi. Maana nyinyi wenyewe tayari mmefanyika kuwa hekalu. Pigia Yesu makofi. Wakolosai 4:15. Sasa nitaenda kwa haraka tumalize kwa sababu muda wetu umeenda. Wakolosai 4:15, soma hiyo.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 15.
Ehe.
Wasalimuni ndugu walioko
Wasalimuni ndugu walioko
Laodikia
Laodikia.
na Nimfa.
Rudia.
10.
Ehe.
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
na kanisa lililo katika nyumba yake. Tosha tu. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Kama kanisa ni nyumba ama ni jengo, mbona tena liwe katika nyumba? Jengo linakuwa ndani ya jengo. Hilo kanisa liko wapi? Ndani ya nyumba ya Nimfa. Hii ni kumaanisha kwamba ndani ya nyumba ya Nimfa kuna watakatifu, ambalo ni kanisa takatifu linafanya ibada pale ndani. Pigia Yesu makofi. Wewe ukija kwangu, wewe ndiyo kanisa. Uko ndani ya nyumba yangu, wewe ndiyo kanisa. Hekalu ni wewe. Jengo lile tuachane na. Ndio tunaambiwa nyumba inasimamia imani, kwa sababu hatuendi na vitu vya kuonekana, bali tunaenda na vitu katika ufunuo wa Roho. Jua leo wewe ndiyo nani? Hekalu takatifu la Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Afadhali kuwa taa kuliko kuwa mshumaa, kwa sababu mshumaa unaisha, lakini taa ikiisha unaongeza mafuta. Mshumaa ukiisha unatupa. Sasa afadhali uwe taa, mafuta yako ambayo ni neno ikiisha unaongeza kwa kusoma neno ama kwa kuhubiriwa kama hivi na kuhubiria. Afadhali uwe taa. Taa ya mwili ni nini?
Jicho.
Na basi jicho lako likioza, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Naelekea nikimaliza. Soma Matendo ya Mitume 2:47. Twende kwa haraka kidogo, naelekea nikimaliza. Matendo 2:47.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Ehe, ndiyo. Bwana akaliongeza kanisa kila siku. Katika ufahamu wako hivi unataka kusema kwamba wakati watu walipokuwa wakizidi, Mungu alikuwa akiongeza kujenga makanisa kila siku? Wale waliookoka ndio makanisa yanaongezeka. Sasa kama kanisa ni jengo, hii ni kumaanisha kila watu wakiongezeka Mungu anajenga jengo, si ni sawa? Lakini ukweli ni kwamba wale watu ndio hekalu, wale watu ndio kanisa. Wanapoongezeka wanakuwa wengi kila siku. Hakuna kanisa la kujengwa na mikono, ni wanadamu waliokuwa wakiongezeka kila siku. Pigia Yesu makofi. Twende kwa haraka andiko lingine tumalize. Waibrania 3:4. Waibrania 3:4. Chukua tu haya maandiko, Yesu atakupa mwongozo. Si tumeambiwa tumtegemee Yesu? Basi wewe ukisoma tu atakufunulia bila gusa kidogo tu. Waibrania 3 mstari wa 4. Twende.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 3 mstari wa 4.
Ndiyo.
Maana kila nyumba
Maana kila nyumba
imetengenezwa na mtu,
imetengenezwa na mtu, ila yeye
ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Mstari wa 5.
ndiyo.
Na Musa kweli alikuwa mwaminifu
Na Musa kweli alikuwa mwaminifu
katika nyumba yote ya Mungu
katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi,
kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo
awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
yatakayonenwa baadaye. Mstari wa 6.
Ndiyo.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni, rudia, ambaye nyumba yake ni
Kama tukishikamana
kama tukishikamana
sana na ujasiri wetu
sana na ujasiri Wetu
na fahari ya taraja letu
na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Pigia Yesu makofi. Hapo tunaambiwa kwamba kanisa takatifu la Yesu ni kina nani? Ni sisi. Sasa hapo usitake tena kujiuliza mimi ni kanisa vipi. Andiko limekuweka wazi kwamba kanisa ni nani? Wewe, sio jengo. Watumishi watakwambia, unajua hii maji nimeombea, na hii maji imelala madhabahuni, hii mafuta nimeombea, mafuta yamelala madhabahuni. Hii maji ukijipaka, haya mafuta ukijipaka unapona. Hapa madhabahuni usiku yanalala na nani hapa? Na hakuna mtu hapa, si ni mapanya? Kuna nani hapa? Hapa ndani kuna nani usiku hapa? Kwa hivyo sisi ndiyo hekalu. Mtu asikudanganye kwamba maji yamelala sijui wapi. Huo ni urongo. Kama ni kuomba ni aombe kweli, Yesu amsikie. Awachane na mambo ya kudanganya watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 23. Alafu tumalize na kitabu kimoja. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 23.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 23 nasema, Yesu akajibu
Ndiyo. Yesu akajibu akamwambia,
akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
mtu akinipenda atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda,
nasi tutakuja kwake
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na kufanya makao kwake.
Hekalu ni nani? Kama Baba anafanya makao ndani yako, wewe ni nani? Baba anakaa ndani yako na Mwana anakaa ndani yako, umekuwa hekalu. Sasa kama tulivyoonywa na maandiko, usilichafue hekalu. Kuna vitu mimi sitawaambia kwa upole, makwapa wazi, matiti nusu, maskati ya huku, tumbo kati, dhahabu hufichwa. Ni sawa?
Amina.
Nani aliwahi kwenda akaokota tu dhahabu pale juu juu? Yuko? Dhahabu inafichwa huko chini ya mchanga, ndio maana ina thamani. Na wewe ukianza kuonyesha sehemu zako za siri waziwazi, zitakosa thamani yake na zitakosa maana yake. Na ndio maana wasichana wengi hawaolewi, kwa sababu utaoa kitu ambacho hata ukitaka unakiona tu kinapita. Si wacha kipite kila siku kikiona kuliko kushughulika nacho, si sawa? Lakini ikifichwa, mtu atataka kujua kuna nini, atapeleka posa yake kwamba pale kuna kitu kizuri.
Kwa ndani.
Usitake kuonekana uchi. Unaroga bila kujua. Ficha sehemu zako za siri. Usipende mapambo, usipende kujipamba. Mwanamke si mapambo, mwanamke si urembo, ni tabia.
Amina.
Tabia peke yake. Hata ukajipamba vipi na nyumba iko vibaya, ni shida tu. Kaa simple vile ulivyozaliwa. Na wacheni niwaambie mambo na mapambo na madawa. Wewe kama hutasikia hutasikia tu, lakini mimi nimeiona faida ya kuacha hivyo vitu. Nimeona faida yake. Na mimi sitakwambia utumie, lakini kwa akili zako endelee.
Endelea.
Mimi napona bure, kahoma kidogo bure, mambo na ukienda hospitali siku hizi ukifika pale kwa benchi kwanza. Je, juzi ananitilia story, kuna mtu aliumia kule kazini kwao, alikatwa tu kidogo tu, ambapo ni labda hata sikushonwa, na wale si unajua ni watu na hospitali. Je, akaamua kimbiza huyu hospitali. Akifika hospitali amepewa 1000 na bosi. Akatoa 1000 akampa yule bosi, akampa yule secretary. Huyu amekuja na kumuona daktari, akaamua kumuona daktari ni 200. Sema sawa, kata 1000 hii. Akaketi kwa benchi ametulia. Akamwambia sasa secretary, si unirejeshe change? Akamwambia tulia, tulia baba, tulia. Jamaa ameingia ndani, akitoka anapigiwa mahesabu. 1000 imeisha tayari. 1000 alikuwa anataka change, kumbe jamaa anaizuia na maana ya anakuwa dawa 600 sijui nini.
Maana yake.
Mahesabu kuisha. Kuisha kabisa.
Sasa ukienda hospitali jua ni pesa, sio matibabu, ni pesa. Weka pesa tayari na utalii wa kweli. Siku ile utafunguka macho, utakumbuka Ongoro alisema pesa hospitali ni pesa. Kwa nini uende kwa matibabu na mponyaji yuko? Amini.
Amina.
Huyo mtoto unayesema mimi lazima nimpeleke hospitali, lazima anywe dawa, Yesu akitaka kumchukua atamchukua na maaspirini yake yamejaa tumboni, ataenda naye, utafanyaje? Na Yesu ametaka. Kama hataki atakuachia bila hata aspirin, lakini kama anataka hata ameze aspirin ataye. Pigia Yesu makofi. Haya, tusome Ufunuo 2:9, alafu nafikiri Yesu atatubariki. Ninawapenda sana, lakini tusipande miwa karibu na shule, sawa?
Amina.
Na ukipanda miwa karibu na shule utaumia, maana kila mtoto akitoka shule anaenda na moja. Kwa hivyo Ufunuo 2:9 jamani, Ufunuo 2:9.
Ufunuo 2:9 nasema, naijua dhiki yako na umaskini wako,
Naijua dhiki yako na umaskini wako
lakini u tajiri.
imebanwa, lakini utajiri.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
la Shetani.
Kuna wengine kumbe ni masinagogi ya Shetani, wanasema ni Wayahudi, kumbe siwo. Hata miongoni mwetu pengine kuna masinagogi ya Shetani, wanasema wameokoka, kumbe hata hawajaokoka, siwo. Yesu anasema katika Yohana 8:31 ya kwamba Wayahudi walioamini kweli kweli. Kuna Wayahudi pale imeandikwa, kuna Wayahudi walioamini na hao wakafanyika wanafunzi kweli kweli. Sasa hapa kuna Wayahudi wengine hapa siwo. Hata Waislamu ni Wayahudi pia, lakini si sio. Sasa wewe ni Myahudi kweli ama wewe ni Myahudi siye? Myahudi kweli atazingatia amri na sheria za Yesu, lakini yule ambaye si Myahudi ataambiwa na hatasikia. Pigia Yesu makofi. Nawapenda sana nyote. Mahubiri hayo yamekuja kwa wakati wake. Wapendwa, jirekebishe, usibebwe na kila upepo wa elimu. Waefeso 4:14. Wewe ni mtu ambaye ukikutana na huyu akikwambia sikiza sauti ya juu. Hata hivi tunaenda kwa semina, tunataka tusikize sauti ya wapi? Juu. Mbingu inasema nini kwanza, alafu tutembee na hiyo. Pigia Yesu makofi. Funguka macho leo, jua kuna kanisa kahaba. Dakika 5 mkono, sipendi kufungia watu nje. Huenda ikawa kuna andiko umelisikia wataka kuongezea, ama kuna mahali hujaelewa vizuri, ama pia wataka kunikosoa, na ruhusu, mimi ni mwanadamu. Karibuni, karibuni wapendwa, karibu ndugu yetu. Okay, nani? Oh, hapo patie rua. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina, amina.
Tumsifu Yesu kanisa.
Amina.
Nataka kuongezea kitu hapo.
Ndiyo.
Kitabu cha Warumi
Ehe, Warumi
15
15 ukianza mstari wa 4.
kianza mstari wa 4. Ninausoma mstari kwa sababu gani?
Ehe.
Kuna watu wana msemo, wana lugha wanaongea, wanasema hivi, kama Yesu hataki niyatumie haya, atanena na mimi, ataniambia, atanikujia, ataniambia.
Ndiyo. Ehe. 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 Okay, kuna kiburi kimeingia wanadamu ya kwamba anapoambiwa na mtumishi anasema kama
Yani mhubiri ameteuliwa kwa sababu ya kuleta ujumbe wa mbinguni, lakini kuna mtu anasema kama haya mambo nayoyafanya hayampendezi, ataniambia, atanifuata kwa njozi, atanena na mimi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Sifu Yesu.
Hapo nimekuelewa sasa.
Sasa sijui kama Yesu atanena na kila mtu ama anaweza tuma hata mjumbe kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake.
Haya, tuambie.
Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa Yote yaliyotanguliwa kuandikwa
Ehe. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi
ili kutufundisha sisi
kwa saburi na faraja,
kwa saburi na faraja,
maandiko kuwa ili tupate kuwa na tumaini.
Ili tupate kuwa na tumaini.
Andiko linasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo haya yaliyoandikwa yaliandikwa ili kutufundisha. Unataka tena Yesu anene na wewe?
Na yameandikwa tayari.
Yameandikwa hapa kukuonya. Unataka Yesu anene na wewe?
Na Yesu ndiye neno.
Ndiye neno.
Ndiye hilo neno.
Sasa yameandikwa ili wewe ufuate. Unasema unataka anene na wewe kibinafsia.
Sasa wakati mtu anaposema nataka Yesu anene na mimi, ni kumaanisha hilo neno siye Yesu. Na Yohana 1:1 anatuambia neno ndiye Sasa hili neno ndiye Yesu na limenena na wewe.
Ndiye Yesu.
Na sasa mtu anasema nangoja huyo Yesu anene na mimi katika njozi. Kuna tofauti gani kati ya hiyo na ile utaona kwa njozi?
Anene na mimi.
Nani ataleta? Si ni huyo mmoja?
Sasa hii inadhihirisha kiburi ama sawasawa na kusema kwamba mtu hataki kuacha.
Ni kiburi tu. Hiyo ni kiburi tu.
Pengine labda nikiendeleza, tunampata katika Luka Mtakatifu 16, tunampata yule tajiri na Lazaro.
Ndio. Ehe.
Sasa Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu, na inafika mahali tajiri yule anapata mateso.
Ndio. Ehe.
Anamwambia kwamba yule Lazaro atumwe ili aende duniani kwenda kuwahubiria ama kuwaambia ndugu zake watano waliobaki duniani.
Ndio. Ndio.
Na yule Ibrahimu akamwambiaje? Kuna Musa huko na manabii, wasipowasikiliza wao, basi hata kukienda mtu aliyefufuka kutoka wafu hawatasikiliza.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo ninasemaje, mpendwa, maneno haya ni mazito sana, yasikilize.
Amina. Ehe.
Lakini kama unataka Yesu akunenee badala ya waliotumwa kunena, ngoja sana utasikia.
Utakuta huko juu sasa ndio utasema haya.
Barikiweni sana.
Pigia Yesu makofi. Kwa ajili ya muda nataka mama mmoja aongee kama ana jambo. Kuna mama labda ana changizo ama ana swali. Na hii mambo na marembo usione tumezungumza ukaona ni kwa wamama peke yake. Kuna wazee pia wanajirembesha, wananyoa kidevu chao vipi? Si mnajua? Wanakinyoa yeye, wacha hivyo, kinatoka hapa kinakuja hivi, urembo ule, si sawa sawa? Wanakinyoa kwa njia fulani. Karibu karibu mzee Tuti, lakini haya twende. Patie wamama, hamna nafasi, imechukuliwa na Tuti sasa.
Nataka kusema lakini ukataja, wacha niseme kitu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kulingana na statement ya huyu iko sawa vile anavyosema, lakini pia tukumbuke sisi ni wanaberoya ambao lazima tuchunguze hayo maandiko, ama maandiko inasema tuyaangalie.
Ndiyo.
Vile umefundisha ni sawa, na ikiwa pengine kuna kuja ile kuelewa, pengine mtu haelewi, ndio imefundishwa, lakini kule kuelewa hakuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ndio tunasema ya kwamba ana uwezo, maana sisi wote tunaongozwa na Roho. Ana uwezo wa kumuuliza Yesu, kweli nimesikia haya lakini sijaelewa vizuri, kama thibitisho.
Kama thibitisho, Sawa, hapo ni sawa.
Naye Yesu aliyekutumia wewe atamthibitishia ya kwamba yale mtumishi wangu alikuwa anasema ni ukweli.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nasema hivyo kwa sababu hata injili ilipokuja kutoka kwa mtumishi, wengi hatukuiamini.
Ndio.
Ilibidi tuende hatua nyingine ya kuuliza na tukathibitishiwa yale ambayo mtumishi alikuwa ananena, ametumwa kweli na Yesu.
Ndio.
Kwa sababu injili ya marembo na madawa si kitu rahisi mtu kukubali unless ufunuliwe na Yesu.
Amina. Ndio, ndio, ndio. Amina.
Na unapofunuliwa utaiwacha na hautakuwa na maswali mengi. Hata mimi nilisumbuana na huyu mke wangu, nikajaribu kumhubiria, maana mimi nilifunuliwa hata kabla sijasikia hiyo ya mageni.
Amina. Oh,
Nikajaribu kumhubiria akasema hiyo ni yako. Lakini Yesu kwa wakati wake alimuonyesha na akawacha.
Ndio.
Mbarikiwe sana.
Amina. Pigia Yesu makofi. Yote ni sawa.
Hata maandiko inasema kwa wawili au watatu hilo jambo liko sawa. Kutafuta thibitisho si vibaya, lakini ile lugha ambayo inatumiwa saa nyingine huwa ni ya kiburi. Fulani amehubiri, mimi hiyo sisikizi, mimi nangoja nionyeshwe mwenyewe. Unaona, sio kwamba anauliza afunuliwe, anataka aonyeshwe, yani afuatwe. Sasa kuna lugha za kiburi ambazo sio nzuri, lakini hiyo umesema ni sawa kabisa kuuliza. Hata hivi nimehubiri, si utauliza roho kama tumeenda sawa? Lakini kuna lugha za kiburi kwamba yule ameongea ameongea, lakini mimi nitauliza ama nitangoja Yesu aniambie. Sasa kama unajua kitu utangoja sana Yesu akwambie na unajua, labda kama hujui. Lakini kama unajua na hutaki, unangoja kuambiwa, utangoja sauti sana. Pigia Yesu makofi. Machangizo mazuri sana haya. Huyu ameanza, Tuti akamalizia kwa hekima ya ndani, si sawa? Yesu makofi. Nawashukuru wote, nawapenda. Neno limekuja, usikwazike, ila wachilia tu kile unataka kuachilia na Yesu atakubariki. Ninawaambia ya kwamba kuna watu tulianza nao hapa hawapo, kuna wengine wageni wapo, na Yesu ataleta wengi wageni, maana kazi ya Yesu anaifanya mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Asanteni sana. Yesu Kristo awabariki. Kama kuna mtu ni mgonjwa aje mbele niombe naye, kama yuko, kama hakuna nipishe kiongozi wa ibada. Tusimame ninapofunga neno, nitaomba pamoja na wagonjwa nikiwataja, nina imani.